Katika mambo ambayo Shia wanawavuta watu sana na kuyapigia kelele sana ni suala la ukhalifa, suala la khilafa au haiwezi kulizungumza katika majlisi hii kwa nusu saa, kwa masaa mawili, haiwezekani, ni refu, nataka mihadhara ya mfululizo. Kama ni maudhui basi ni kitabu maalum chenye mijalladati, kutokana na zile tafasili zake na maudhui zake zilivyokuwa nyingi. Ni bahthi mustaqil, bahthi kubwa sana, na Shia wamejitahidi kuandika katika masala haya sana ili kuyatilia nguvu yale yao ya kusema kwamba sisi ndiyo tuna haki kwa kuwa tunawafuata maimamu 12 akiwemo Ali bin Abi Talib, imamu wa kwanza. Nyinyi mko kwenye batil kwa sababu mmemwacha Ali bin Abi Talib na mmemshika nani? Mmemfuata Abu Bakar, kisha akaja Umar, kisha Uthman. Ali amedhulumiwa ukhalifa. Haya ni maneno wanayazungumza, na kuanzia hapo ndipo anapoanzia kuwatukana maswahaba. Sasa mimi sitalizungumzia suala la ukhalifa kwa kirefu, kwa sababu kuna hoja zinazoletwa zinazoitwa hoja za kimaandiko, nusus kama aya zinahitaji maelezo, hadithi wanazozitaja zinahitaji maelezo, hadithi zilizo sahihi katika hizo zinahitaji maelezo, na zile ambazo hazikuthibiti na ambazo ndio nyingi pia zina maelezo na ufafanuzi mrefu, sitaki kuzigusa. Pia kuna hoja zinazoitwa hoja za kiakili, zipo, sitaki kuzitazama hizo kwa kirefu. Mimi nina maswali tu, nina maswali yanitia mashaka na kereketwa katika nafsi yangu. Sasa naomba muyajibu maswali haya, lakini sharti langu ndio lile lile la mwanzo. Swali la kwanza mmelisikia, ambalo katika maudhui moja kuna vipengele kama viwili. Swali jingine, maudhui nyingine ina maswali sasa ya ukhalifa. Swali la kwanza ni kuhusu msimamo wa Ali bin Abi Talib dhidi ya ukhalifa wa Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhum. Ali wa Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhum wa an jamii ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib alikuwa na mawqifu gani? Je, Ali bin Abi Talib alikula kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu au la? Iwe ni siku ile ile au siku moja au wiki moja au mwezi mmoja au mwaka mmoja. Je, Ali bin Abi Talib alikula kiapo cha utiifu kwa Abu Bakari au la? Hili ndio swali la kwanza. Kwa maana kwamba baada ya kuchaguliwa Abu Bakar radhiyallahu anhu, je, Ali bin Abi Talib alikubali kumpa mkono Abu Bakar ni Siddiq akimwambia nimekubali leo wewe kuwa ni mtawala wangu au la? Nauliza maswali haya haina maana kwamba sina majibu. Majibu niko nayo, ndio maana nawapa kabisa, ambaye yanipa wasiwasi. Baada ya kuvichungulia vitabu vyenu nikagundua kuna baadhi ya mambo ambayo yapo yanipa maswali mimi, na ninawapa Waislamu wengine wayasikie maswali hayo na wasiwasi huo. Je, wataungana mkono na mimi au na nyinyi? Nitaanza na huyu huyu kwa sababu kitabu chake kwa karibu, Aslu Shi'ati wa Usuluha, Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita anasema kwenye kitabu chake Aslu Shi'ati wa Usuluha, ametoa maelezo kwanza katika ukurasa wa 123, akaenda akafikia kusema, anamzungumzia Ali bin Abi Talib na masala ya bai'a ya Abu Bakar baada ya kupewa bai'a. Sasa tazungumza Saqifa, Omar kafanya hivi, vurugu fulani hivi, maneno mengi na porojo nyingi ambazo ukiziweka katika mizani utaona kwamba ni habaa manthura. Sasa sitaki kuyazungumzia haya, bali nazungumzia hiki kitendo cha imamu maasum kwa itikadi yenu Ali Mwaitakidi kwamba ni maasum, amekingwa, hafanyi dhambi tangu utotoni kwake, tangu alipozaliwa mpaka alipokufa, hakosei, si kwa bahati mbaya wala kwa makusudi, wala hasahau. Huyu Ali bin Abi Talib, Muhammad Hussein Ali Kashif al-Ghita anasema wahina raa al-khalifatayn, wahina raa al-khalifat, wahina raa anna al-khalifatayn, pale alipoona kwamba hawa makhalifa wawili, akasema ani al-khalifata al-awwal wathani, namkusudia khalifa wa kwanza ambaye ni nani? Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, na khalifa wa pili ambaye ni Umar ibn al-Khattab al-Faruq radhiyallahu anhu. Alipoona kwamba hawa makhalifa wawili badhala aqsa al-juhdi fi nashri kalimati at-tauhid, alipoona ule upeo wa mwisho wa juhudi walizo, kwamba wametoa upeo wa mwisho katika juhudi za kutawanya neno la tauhid. Ali alipoona kwamba hawa makhalifa wawili badhala aqsa aljuhdi, wametoa juhudi za mwisho kabisa fi nashri kalimati tauhid, katika kulitawanya, kulitangaza neno la tauhid. Neno la tauhid ni lipi? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ali alipoona kwamba hawa jamaa wameminyana kikweli kweli katika kueneza neno la tauhidi, la ilaha illa Allah, kutangaza Uislamu, watajihizi aljunud, na kuandaa vikosi vya vita, maaskari, wa tawsi'i alfutuhi, na kufungua na kutawanya na kupanua wigo wa Uislamu, miji ya Kiislamu ikawa inatanuka. Alipoona juhudi hiyo, walam yastathira, na alipoona kwamba hawakujipendelea, pengine wakaiba mali katika Baitul Mali wakachukua wao au wakawapa jamaa zao, lam yastathira walam yastabidda, wala hawakufanya dhulma. Alipoona hivyo Ali bin Abi Talib baya wa salam, baya wa salam, alitoa kiapo cha utiifu na akajisalimisha. Mnanielewa? Ali bin Abi Talib alipoona juhudi, na hii ndio hakika, ukiisoma historia, ukimtazama Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu katika wakati wake, utaiona juhudi. Nilieleza hapo katika Ijumaa namna walivyotoa juhudi ya kuwarudisha watu katika hadhira ya Uislamu walioritadi. Nikataja masala ya vita vile vya Hadiqatul Maut kule Al-Yamama, juhudi kubwa ya kuuhami Uislamu. Abu Bakar aliifanya juhudi hiyo na Ali bin Abi Talib alishuhudia. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu al-Faruq, a'la Allahu darajatahu fi 'illiyin, mtu huyu aliendeleza au aliusimamia Uislamu kwa kiwango cha ajabu kabisa ambacho hakuna yoyote katika masahaba katika utawala wake ameyafanya aliyofanya Umar. Umar ndiyo aliangusha daula mbili kubwa akiwa yeye ni amir, kwa sababu yanapofanyika mambo, ikiwa wewe ni mtawala yakafanyika mambo kwa kupitia wewe, kwa amri yako na mipango yako, hata kama wewe hukuhudhuria vitani, basi ujue kwamba hiyo ni manqaba, ni sifa njema kwako na zitarudi kwako. Na yakifanyika mambo maovu, na wewe utalaumiwa kama wao wanavyomlaumu Yazid ibn Muawiya. Wanasema, mtasema kwamba Yazid hakumuua Hussein, lakini yeye ndiye alikuwa mtawala. Mtasema Umar hakufanya khairi, lakini yeye ndiye aliangusha dola ya Upersia, dola ya Majusi. Yeye si ndiye aliangusha dola ya Wakristo Warumi. Yeye si ndiye aliyefanya futuhati mbalimbali. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, dhaka ash-shiblu min dhaka al-asad, ametoka katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Sasa Ali bin Abi Talib alipoona juhudi hizo, akaona kwamba hawa watu mimi sikubaliani nao katika maelezo yao haya kwa upande fulani, lakini haya twendeni hivyo hivyo kivyao vyao. Mbona Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu atoa mkono wa kiapo? Na tukirudi nyuma kidogo au tukisogea mbele kidogo, tunakutana na maneno ya ajabu. Maneno haya ndio yanafanya mimi niunganishe na kwanza. Maneno yenyewe yanasema hivi pale katika maneno yaliposema, walakinna shi'ata al-imamiyata zadu ruknan khamisan huwa al-i'tiqadu bil-imama, wa yani an yu'taqada anna al-imamata mansabun ilahiyyun kan-nubuwah, fakama anna Allah subhanahu yakhtaru man yasha'u min ibadihi lin-nubuwati war-risala ويؤيده بالمعجزة التي هي كنص من الله عليه وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيار فكذلك يختار للإمامة من يشاء ويأمر نبيه بالنص عليه. Nimesoma maelezo kwa kirefu, lakini nukta ya msingi ninayotaka, huyu bwana anasema ni kuitakidi kwamba uimamu ni cheo kinachotoka kwa Allah kama vile utume, kwa maana kwamba kama vile Allah ambavyo anamteua anayemtaka katika waja wake akamfanya kuwa ni mtume, na wanadamu hawana khiari ya kumchagua nabii, wakakaa kwamba jamani, sasa nabii wetu amekufa, waonaje tumchague mtu fulani awe nabii? Hilo haliko, si ndivyo? Basi anasema kama hivyo hivyo uimamu hakuna khiari kwa watu kumchagua fulani awe ndiyo imamu, awe khalifa, si uchaguzi wa watu. Kwa mfano, nitakupeni mfano wa wazi. Tujalie Mtume swalla salama baada ya kufariki kwake au kabla ya Mtume, baada ya Mtume swalla salama amefariki, akajitokeza mtu akasema, jamani, tumchagueni mtume wetu sasa kwa sababu yuko kashaondoka. Au utasema hili haliwezekani kwa sababu hautume hauendelee. Taibu, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalan Makureishi wakaamua, hebu tumchagueni huyu Abu Talib au Abu Jahli au Al-Mughira au fulani, tumchagueni mmoja katika hawa awe nabii wetu. Nitakuulizeni swali, je, jambo hilo litakuwa ni sahihi? Swali la kwanza hilo. Lakini hili siwaulizi wao, naulizeni nyinyi. Kama si sahihi, je, ni nini hukumu ya mwenye kumkubali mtume huyu aliyechaguliwa na watu? Awa Muislamu? Wazee wa mji wameamua kumchagua kijana fulani kwa sababu mtanashati, ana busara, ana hiki, kwamba wewe ndio nabii. Ukaona mimi pia namkubali huyu. Nini hukumu ya kumchagua, kumkubali nabii huyo? Kwa sababu uimamu ni cheo kama cheo cha utume. Mwanadamu hana hiari ya kumchagua mtume. Unataka kutuambia vile vile wanadamu hawana hiari ya kumchagua imamu? Sasa tunaona huyu imamu, huyu khalifa kachaguliwa na wanadamu. Alafu jambo la kunishangaza zaidi, namuona Ali bin Abi Talib ambaye nyinyi mwasema ni maasum akubali kuwa chini ya imamu huyo wa kubuni. Mimi hapa napata mashaka. Mimi hapa napata mashaka. Akaa kimya yeye na watu wake kama wapo, lakini ni kundi ambalo limeundwa kuonyesha kwamba kulikuwa na upinzani fulani, kuna watu walikuwa hawakubali ukhalifa wa Abu Bakar na Umar na wengineo. Lakini swali la msingi, kwa nini Ali bin Abi Talib alitoa kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar akijua kwamba yule amekufuru kwa kujipachika mansabu au cheo ambacho si chake? Mnaelewa? Hili ni swali libaki kwenu. Katika Biharul Anwar juzu ya 33 anasema katika Biharul Anwar, kadhalika katika sharhi ya Nahj al-Balagha Ibn Abi al-Hadid na katika Al-Gharat anazungumza maneno kama haya kwamba Ali asema mimi nikenda kwa Abu Bakar nikafika kwake baada ya kuliona neno limekuwa juu, neno la Allah, nikaona Abu Bakar yeye amefanya usawa, amefanya njia sawa sawa, nikasahibiana naye kwa ajili ya kumnasihi. Wasahibtuhu munasihan wa ata'tuhu fima ataa Allah fihi jahidan. Yani haya ilikuwa ni maneno ya kutilia nguvu. Hili ni swala la kwanza.
Kwa nini Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anakula kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar na hali ya kuwa uimamu ni cheo kitokacho wapi? Kwa Allah. Haifai mtu mwingine kujipachika, kama vile utume mansabun ilahiyun kanubuwa. Isitoshe, mbele yangu hapa nina kitabu chaitwa Nahjul Balagha. Bado maswali, swali la pili kuhusu uimamu. Hiki kitabu cha Kishia chaitwa Nahjul Balagha. Katika Nahjul Balagha ukurasa wa 227, 427 kwa mujibu wa kitabu changu hiki 427, pana maneno hapa. Barua ya sita katika barua zake alizoziandika Ali bin Abi Talib kwenda kwa Muawiya, barua ya sita. Pia kafungue katika Nahjul Balagha barua ya sita, anasema maneno haya: innahu bayani alqaumu alladhina bay'u Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana ala ma bay'uhum alayhi. Ali anasema kwa hakika, anamwambia Muawiya, kwa hakika hali washani, hakika mambo yalivyo, wamenipa mimi kiapo cha utiifu wale jamaa wale. Akatumia lamu ya ahdu, al-ahdu dhikri, bayani alqaum alladhina bay'u Aba Bakr, wamenipa mimi kiapo cha utiifu wale jamaa waliompa kiapo cha utiifu nani? Abu Bakar. Yani wale wale jamaa wa Saqifa wale. Mpo? Siwaambie watu walifanya dhulma, wakamdhulumu, wakapokonywa pale Abu Ali. Anasema wale wale kama ni majambazi ndio hao hao, madhalimu hao hao, ndio watu wema ndio hao hao, hao ndio walionipa mkono, walionipa mimi kiapo cha utiifu. Alladhina bay'u Aba Bakr, wale wale waliompa bai'a Abu Bakri wa Umara, na wale wale waliompa bai'a Umar wa Uthmana, na wale wale waliompa bai'a Uthman, ndio waliompa bai'a mimi. Ala ma bay'uhum alayhi, kwa yale yale ambayo wao walikula kiapo cha utiifu juu yake. Kama walikula kiapo cha utiifu kwamba wafanye dhulma, basi ndio hayo hayo. Na kama walikula kiapo cha utiifu kwamba watasimama katika haki, basi ndio hayo hayo. Asema nani maneno hayo? Ali bin Abi Talib. Asema falam yakul lishahidi an yakhtar, aliyekuwepo pale hakuwa na khiari, hakuna ile sita sita akawa na khiari, mimi nikitaka nitampa bai'a, nisipotaka basi Wala lilghaibi an yarud, wala kwa yule ambaye hakuwepo pale hakuwa na nafasi ya kukataa. Mimi swali langu halipo hapa kwa sababu lishatangulia. Swali langu liko kwenye maneno haya, yasema hivi: inna mashura lilmuhajirina wal ansar fa in ijtama'u ala rajulin wa sammawhu imaman kana dhalika lillahi ridha. Maneno haya tu ndio mimi nina mushkili nayo. Anasema hivi, kwa hakika hapana vingine. Ali bin Abi Talib huyu asema hapana vinginevyo, shura inayokubalika, shura ya kweli, innama shura, shura ya kweli lilmuhajirina wal ansar, ni ya muhajirina na ansar. Shura ni ya muhajirina na ansari. Wao wakikaa muhajirina na ansar wakajadili jambo kwa maslahi ya Uislamu, wakaamua walifanye, fa in ijtama'u ala rajulin, wakikusanyika kwa mtu fulani wakamchagua, fasammauhu wasammauhu imaman, wakamwita kwamba wewe ndiye imam, watakuwa madhalim, watakuwa waongo, watakuwa wezi. Anasema kana dhalika lillahi ridha, hilo kwa Allah itakuwa ni radhi, Allah iko radhi nalo. Lakini mlituambia hiki ni cheo, sharti yachague Allah subhanahu wa ta'ala, wanadamu hawana nafasi. Mkatusomea aya wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara. Mtusomea aya, mtuambia aya hii eti mahala pake ni hapa, kwamba Mola wako ndiye anayeumba anachokitaka na anamchagua anayemtaka. Wao wakasema kwa kuchagua kwa ajili ya uimamu na utume, hawana wao khiari.
Sasa mbona huyu azungumza jambo la shura? Je, hawa muhajiruna na ansar waweza kukusanyika wakamchagua nabii alafu Allah akawaradhi nalo? Hawa muhajirina na ansar wanaweza kuongeza idadi za rakaa ikawa Allah yuko radhi na hilo, wakasema sisi muhajirina na ansari tunasema kuanzia leo adhuhuri rakaa 5. Inawezekana? Haiwezekani. Ni kwamba wanapokaa katika jambo la kujadili ni lile jambo linalojadilika, ni jambo ambalo liko katika mikono yao na uwezo wao, na hili ndilo lilifanya kwa Ali bin Abi Talib. Sasa swali linakuja, ikiwa mnasema cheo cha uungu, yani cheo cha kiungu, mansabun ilahiyun, ni cheo ambacho sharti achague Allah subhanahu wa ta'ala kama vile utume. Swali linakuja, imekuwaje Ali bin Abi Talib atoe nafasi? Kama ni kweli kwamba khalifa ni lazima achaguliwe na Allah kama nabii, kwa nini Ali anatoa haki ya uteuzi kwa muhajirina na ansari? Hili ndio swali langu. Wana tabia ya kuzungumza maneno na kupeleka maneno katika mazingira ambayo si yake. Ukiwashinda katika kwamba hapa kazungumza kwa takia tu, hapa kazungumza kwa takia, lugha hiyo mimi siitaki. Sitaki kabisa. Kwa sababu hayo utakayozungumza pia nitakwambia kazungumza kwa takia. Kwa hiyo dini itakuwa imekwisha. Dini imefanyaje? Imekwisha. Kama wewe unaweza kusema kwamba hili ni takia, basi na hilo pia ni takia. Takia vipi? Ndio hapo situmiane sasa. Dini maana yake itakwenda kwa akili zetu sasa. Sitochagua tu wenyewe. Ukiona umebanwa unasema hii ni takia. Na mimi ukinibana mahali fulani nakwambia hii ni takia. Mbona Abubakar anambia Abubakar kakaa pale kwenye ukhalifa takia tu. Swali la msingi, kwa nini Ali bin Abi Talib anatoa haki ya uteuzi kwa muhajirina na ansar na hali ya kuwa hiki ni cheo kama cheo cha utume? Na haya maneno kwenye vitabu vyenu tena athibitisha kwamba wao wakimteua mtu Allah iko radhi na hilo. Kana lillahi ridha. Maneno kama haya mnaweza kuyarudia tena nitapozungumza katika maswali yangu kuhusu maswahaba na msimamo wao. Hii ni nukta ya swali la pili. Kitabu na kifunga na kiweka pembeni. Aliye na wasiwasi kitabu kipo hiki hapa, kama atakujibu leo sasa hivi. Swala jingine ambalo mimi lanipa wasiwasi sana kwa upande wa Shia Ithna Asharia ni pale niliposoma maneno katika kitabu Al-Ihtijaj let cha Abu Talib Ali. Hiki kitabu hiki ni kitabu cha Kishia. Kitabu hiki ni kitabu cha Kishia, kimeandikwa na mwanawachuoni wao wa karne ya 6. Leo ni karne ya 15, 1400. Ikiingia karne ya 14, 1400, karne ya 5 imeanza. Sasa hii ni karne ya 15. Yaani karne ya 15 imeshaanza na tunakimbilia nusu sasa. Huyu ni mwanawachuoni wa karne ya 6. Alifariki mwaka 560 na hivi. Anaitwa Abu Mansur Ahmad bin Ali bin Abi Talib. Na uzuri zaidi kitabu hiki kimehakikiwa, ni chapa mpya hii, imehakikiwa na baadhi ya waandishi wa Kishia, lakini msimamizi mkuu ni shekhe wao akiitwa Jaafar Subhani. Huyu ni katika Ayatullah, wanaoita Ayatollah, Ayat, wale wenye kupiga vilemba vikubwa kule Iran. Jaafar Subhani amefanya ishrafu. Sasa hii nilionayo hapa ni juzuu ya pili. Nataka msikie haya maneno katika ukurasa wa 69 hapa kwenye rangi. Nimesoma nikakuta kwamba baada ya kutokea mzozo uliopita baina ya Ali bin Abi Talib kwa upande mmoja radhiallahu anhu na akiwa na jeshi lake, na upande wa pili yuko Muawiya bin Abi Sufyan radhiallahu anhuma na jeshi lake. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na jeshi lake, na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu anhuma na jeshi lake. Sababu kubwa ya kukutana ni mzozo uliojitokeza baada ya kuuawa Uthman radhiallahu anhu. Wauaji walikuja Watu waovu wakiongozwa na Abdullah bin Saba na kikundi cha watu waovu, shiraru nnas, walikuja kumvamia khalifa Madina wakati mji wa Madina uko wazi, yani uko mtupu, watu wamekwenda haji, wako njiani, watu ndio wanarudi sasa kutoka hija. Wale wafuasi wa Abdullah bin Saba na kundi lao tayari walikuwa washaizingira nyumba ya Uthman kwa muda na wakamuua. Katika mauaji haya hakuna sahaba hata mmoja aliyeshiriki, wote walikuwa ni watu ambao si masahaba. Anayetajwa mashia wasema masahaba wakubwa kama Tijani, masahaba wakubwa wamemuua Uthman. Nani? Amtaje Muhammad bin Abi Bakar, lakini anawavuga wazuga watu na kuwavunga vunga hivi. Nawaambia hivi, Muhammad bin Abi Bakar amezaliwa njiani, watu wanakwenda Hijjatul Wadaa. Baada ya Hajjatul Wadai siku 82 83 Mtume swalla salam afariki. Kwa maana ya kwamba Mtume anafariki, Muhammad bin Abi Bakari ni mtoto kichanga cha miezi mitatu, hata maji hajaweza kuita hata mma. Sio watoto wadogo wasema mma. Sasa yeye pia hajafikia huko. Hao sahaba wa vipi? Kwa hiyo hakuna katika masahaba. Na wanataja riwaya za uongo kwamba Aisha kasema uktulu nathalan fa innahu qad kafar. Ni riwaya maudhua, imepitia kwa Nasr bin Muzahim. Leta nyingine. Kwa hiyo hakuna sahaba aliyeshiriki. Sasa baada ya kuuawa Uthman, masahaba walioko Madina wakakusanyika, wakalitazama hili jambo kwa haraka, wakasema ukhalifa utakwenda kwa Ali bin Abi Talib. Wakakusanyika hawa muhajiruna na ansari aliowataja kwenye hadithi, kwenye maneno haya, wakamchagua Ali bin Abi Talib. Na hii ndio sawa sawa. Sasa ikaja Muawiya asema hivi, mimi sikubaliani. Yeye bado alipotakiwa sasa na wewe, kwa sababu alikuwa ni gavana wa Damascus, aliteuliwa na Uthmani akiwa yuko Damascus kwamba yeye ndio gavana wa kule, na alikubalika na watu. Sasa aliposikia bwana Uthmani ameuawa na Waislamu sasa hivi wamemchagua Ali bin Abi Talib, asema hapana, mimi sikubaliani na uteuzi huo. Hakuna uteuzi kwanza mpaka tuwakamate wauaji waliomuua Uthmani wauliwe, alafu tuangalie swala la ukhalifa, kwa sababu ni katika jamaa zake katika Bani Umayya. Uthmani ni katika Bani Umayya radhiyallahu anhu. Ali amwambia hapana, kubali kwanza. Kwa mzozo ukaja hapo, kubali kwanza. Sasa mimi sikubali kwanza mpaka tulimalize jambo hili. Ali bin Abi Talib katika hili alikuwa katika haki, na Muawiya katika hili alikosea. Hivi ndivyo wanavyozungumza Ahli Sunnah wal Jamaa kwa jitihadi zao walizozifanya, na Allah alitakupitisha jambo na likawa. Kwa hiyo Waislamu wakakutana katika sehemu ya Siffin. Sasa hivi Siffin iko Sham, iko Syria. Sio kama zamani ilitoka mahali fulani ikahama. Maana kulikuwa na majina ya kizamani. Sehemu hii inaitwa Sham. Ukanda mkubwa ukiangalia imemeza nchi karibu 3 4. Sham sasa hivi ndio zile nchi za Jordan, Al-Urdun, Palestina, Lebanon pamoja na nini? Na Syria. Sham. Sasa ndio maana nikasema sasa hivi iko Syria. Waislamu wakakutana katika sehemu hii. Si kwa sababu hawa Sunni hawa Shia. Ali bin Abi Talib hili analizungumza vizuri katika Nahjul Balagha. Lakini naona kama nitakimbia kwenye maudhui ambayo ilikuwa ni swali ambalo nilikuwa nataka kulizungumza. Katika ukurasa 525 naweka sawa tu mambo ili tupite katika usalama. Mtu asije akasema hivi na hivi. Msiseme hivyo. Haikuwa vita baina ya Sunni na Shia kama wanavyoleta fikra baadhi ya watu. Ilikuwa wote ni ahlu sunnah wal jamaa, kwa maana kwamba wote wamesimama katika sunna na wao katika jamaa. Ikhtilafu imekuja katika mawazo. Muawiya asema hivi na ana nguvu za kijeshi, Ali asema hivi. Sasa Ali bin Abi Talib anawaambia, anaelezea ile habari katika Nahjul Balagha ukurasa 525, anasema hivi, sikiliza. Wa min kitabin lahu alayhi salam katabahu ila ahli al-amsari yaqussu fihi ma jara bainahu wa bain ahli Siffin. Ana kichwa cha habari tasema ay kutubuhu ila ahli al-amsari, kuja hivi kutubuhu, barua zake kwenda kwa watu wa miji. Yaqussu fihi, anaelezea ndani ya barua hiyo ma jara bainahu wa baina ahli Siffin, yale yaliyojiri baina yake yeye na watu wa Siffin.
Anaelezea nini kwenye barua hii? Maandishi ameandika Ali bin Abi Talib. Anasema hivi, wa kana badu amrina, ulikuwa mwanzo wa jambo letu, anna iltaqaina walqaumu min ahli shami, ni kwamba sisi tulikutana na watu katika watu wa Sham. Mwanzo ulianza hivyo. Wadhahiru anna rabbana wahidun, shika maneno hayo. Na dhahiri ni kwamba Mola wetu sisi ni mmoja, na hali ya kuwa dhahiri Mola wetu sisi ni mmoja, kwa sababu wao ni wao halia hapa. Wa nabiyuna wahidun, na mtume wetu sisi mmoja. Watu wa Sham ni kina nani? Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Ali asema mwanzo wa jambo letu kukutana sisi, hali ilikuwa dhahiri, dawa yetu sisi ni Mola wetu sisi ni mmoja na mtume wetu mmoja, na dawa yetu wa da'watana wadhahiru anna rabbana wahidun wa nabiyana wahidun wa da'watana fil islami wahidatun. Mola wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, na da'wa yetu sisi katika Uislamu ni moja. Sikiza maneno mengine anaongeza, anasema wala nastaziduhum fil imani billahi, sisi hatuwazidi wao katika kumwamini Allah, wa tasdiq bi rasulihi, na kumsadikisha mtume wake, wala yastazidunana, wala wao hawatuzidi sisi chochote, tuko sawa sawa. Mnanielewa? Al-amru wahidun, jambo ni moja tu. Asema illa makhtalafna fihi min dami Uthman, isipokuwa kwa lile tulilokhtalifiana kuhusu damu ya Uthmani, hili ndilo lilifanya sisi tupigane. Wa nahnu minhu bara, na sisi tuko mbali na damu ya Uthmani, hatukuhusika kumuua Uthmani. Kwa sababu pia kuna baadhi ya wazushi walieneza maneno kwamba eti Ali bin Abi Talib anawajua waliomuua Uthmani na yeye kawahimiza, lakini anawalinda. Muawiya asema kumbe ndio hivyo, basi hatukubali ukhalifa wake. Sasa Ali bin Abi Talib ajitakasa, asema hapana, mimi sihusiki na damu ya Uthmani, lakini mwanzo jambo letu sisi ni moja. Mola wetu ni mmoja, mtume wetu ni mmoja, dawa yetu sisi ni moja. Sisi hatuwazidi wao katika imani ya kumwamini Allah na mtume wake na kumsadikisha, wala wao hawatuzidi sisi. Jambo ni hili moja, isipokuwa tumekhtalifiana kuhusu damu ya Uthmani. Mpo? Sasa Waislamu kweli walipigana, yakatokea yaliyotokea baina yao. Waislamu wengi walikufa katika vita ile, na masahaba wengi kwa majina yao tuko nayo ambao hawakushiriki vita vile wakakaa pembeni, wengi. Na baadhi yao wachache walikuwa pamoja na Muawiya, na baadhi yao vile vile wachache walikuwa pamoja na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Na katika vita hivyo akauawa Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma wa